Okay, DC umekuwa karibu sana na watu wa Konde Gang na Harmonize amesema kwamba yuko karibu kuachia albamu yake. Kwa albamu nzito hii hapa Alikiba, hauoni kama bwana Konde anaweza akaogopa kuachia albamu yake?
Msanii wa kweli hautaki kuogopa. Msanii wa kweli ingia kwenye challenge, ingia kwenye ushindani. Kwa hiyo msanii wa kweli afaa ingie kwenye ushindani, asiogope. Akiogopa atakuwa sio mshindi wa kweli.
DC, inasemekana kuwa wewe kwa za chini chini ambazo zinaenea mtaani ni kwamba DC wa Insta ni chawa wa Alikiba. Je, ni kweli?
Kwa hiyo pale tuliokaa pale juu pale, mimi kwanza nilikuwa MC sio chawa. Kwa hiyo mseme Ommy Dimpoz ndio chawa. Maana yake amekuja hapa alikuwa hana kazi. Alikuwa na kazi gani? Na mimi ukiniita chawa wa Alikiba, hana kubali. Wewe ukae na mtu bingwa wa Afrika, alafu unihusishe naye 100% nanyosha mkono juu na ninaapa. Nitaingia naye kaburini. Sikatai hilo. Namna alivyoitambulisha albamu yake, namna uimbaji wake alivyopresent nyimbo zake, lakini namna video zake anavyozitengeneza. Umeona kuna utofauti wa hali ya juu. Hakuna bra iliyowekwa, hakuna nyimbo kupeleka mbele. Unasikiza nyimbo hadi nyimbo zote unazipenda. Huu ni mfano halisi kwa natakiwa kuiga, watu waige kitu hicho.
Wakati Alikiba ana perform ngoma zake zote, ulikuwa pale stejini wewe una enjoy na kuona kabisa uko na hisia fulani hivi zinakushika katika zile ngoma. So nahitaji kujua ipi ni best sana katika ile album. Tumesikiza zote, yeye amefanya na Patrick King, amefanya na K-Tuga, amefanya na kuna ngoma kibao. Ipi ambayo kwako?
Ile ni teke ile. Alafu ile oya ya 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 ya, sijui ni maneno gani. Yaani nyimbo kali. Lakini kiukweli tu nikwambie, katika albamu yako huwezi kupeleka mbele nyimbo hata moja. Mimi mwenyewe nimehemewa saizi, nataka nikakae sasa nianze kuinunua albamu katika platform walizosema, nipate albamu yangu nipumzike, nianze kuenjoy. Nafikiri ndio tunaenda kufunga mwaka. Kama kutakuwa na hii, nitoe ombi, kama kuna wasanii wengine nafikiri sasa wafunge, wasiweze kutoa tena albamu.
Producer kipindi chako alikuwa akimsifia pale Alikiba kwamba amefanya mziki ambao una content. Labda wewe na wakati anaongea wewe ulikuwepo pale na unasikia. Maybe unahisi katika zile ngoma zote 16 hamna ngoma ambayo Alikiba amefanya tu for late watu enjoy, zote ni content.
No, nyimbo zote ni content. Yaani nyimbo inakupa story ya kufungua kipindi. Nyimbo inakupa story ya kuzungumza. Nyimbo inakupa story ya kuhusisha maisha yako na maisha ya msikilizaji unapotangaza. Ndio maana producer anapataga wakati mgumu sana ngoma ya kwanza ya kufungulia kipindi. Ngoma ya kwanza ndio ishara unaelekea wapi katika kipindi chako. Kwa hiyo Alikiba ukisikia nyimbo zake zote ni content. Unahusisha na maisha yetu ya kawaida. Kama sehemu ya bata unahusisha bata, sehemu ya ujumbe unapeleka ujumbe. Kwa hiyo mimi nikwambie tu alichokifanya Alikiba ni extremely extraordinary wanasema.
Juzi ilikuwa happy birthday ya Diamond Platnumz na tuliona watu wengi sana wamempost, lakini kwa upande wako hatukuona kumposti Diamond Platnumz. Je, ni kwa sababu gani? Wananchi wanahitaji kujua kwa sababu wewe ni DC wao.
Mimi nilimpigia simu, nilimuishi. Nilimwambia happy birthday inatosha, nilimwandikia message inatosha. Sio lazima kumweka kwenye ukurasa. Kwa sababu ukizingatia kuna watu naweza nikaweka watu kwenye ukurasa afu wengine ningeweka kwenye birthday, ningeweka kwenye ukurasa wangu afu leo ningemweka vipi Alikiba? Unataka nichafue ukurasa?
Mwijaku kama DC wa Instagram, lakini pia mtu ambaye upo karibu kidogo na Alikiba. Kuna maswali ambayo watu tunahitaji kufahamu lakini tumeshindwa kumfikia Alikiba kulingana na ubizi wa nao. Mtu kama Tundamani ni mtu wa karibu kabisa na Alikiba lakini hakuweza kufika katika shughuli kama hii. Mimi nahitaji kujua labda kuna nini ambacho kinaendelea kati yake na Tundamani.
Inawezekana changamoto za kidunia tu, changamoto za kawaida. Binadamu tunapitia changamoto nyingi. Wewe unaweza kupanga lako, Mungu anapanga lake. Pengine alitaka kuja labda akapata mtihani wa itilafi. Ni mambo ya kawaida tu. Ila kikubwa tu mimi najua bado ni marafiki, wanacheza mpira pamoja, wanaimba pamoja. Kwa hiyo sioni tatizo juu yake.
Kushiriki kwa watu wa media nyingine apart from Clouds, kuna watu wametoka Wasafi na tunafahamu kabisa kwamba Wasafi na Kings kuna vitu ambavyo haviendi sawa, lakini tumeona leo kuna mapresenter pale wametoka.
Ali hamchukii mtu katika maisha yake. Ukimpenda atakupenda, ukimpa kikono anakupa kikono. Ndio kawaida yake. Hata wewe leo si upo hapa, ukimpa kikono atakupisha. Hamchukii mtu katika maisha yake. Kwa hiyo hiyo unatakiwa ujue hamchukii mtu. Ukimpa kikono anampa kikono, kwa sababu Ali anachotaka heshima yake ya mziki wake, heshima ya kazi yake, heshima anachokifanya. Kwa lazima utoe heshima. Usipotoa heshima ni matatizo. Ndio maana utaona ananichukia, ananichukia. Kwa hiyo unatakiwa umheshimu. Hata wale wenyewe wamekuja kwa sababu wanamheshimu. Wale wenyewe wanajua ukubwa wa Ali kuliko huyo bosi wao. Wanajua, ndio maana wapo hapa. Unafikiri wasingekuwa hapo mara ngapi wanaalikwa kwenye shughuli za wengine hawaji? Wanajua ukubwa wa Ali, wanajua Ali ni mkubwa kuliko hata bosi wao. Ndio maana wamekuja hapa. Na sio dhambi kujua fulani mkubwa kuliko bosi wetu, ndio maana wamekuja hapa.
Okay, DC umekuwa karibu sana na watu wa Konde Gang na Harmonize amesema kwamba yuko karibu kuachia albamu yake. Kwa albamu nzito hii hapa Alikiba, hauoni kama bwana Konde anaweza akaogopa kuachia albamu yake?
Msanii wa kweli hautaki kuogopa. Msanii wa kweli ingia kwenye challenge, ingia kwenye ushindani. Kwa hiyo msanii wa kweli afaa ingie kwenye ushindani, asiogope. Akiogopa atakuwa sio mshindi wa kweli.
DC, inasemekana kuwa wewe kwa za chini chini ambazo zinaenea mtaani ni kwamba DC wa Insta ni chawa wa Alikiba. Je, ni kweli?
Kwa hiyo pale tuliokaa pale juu pale, mimi kwanza nilikuwa MC sio chawa. Kwa hiyo mseme Ommy Dimpoz ndio chawa. Maana yake amekuja hapa alikuwa hana kazi. Alikuwa na kazi gani? Na mimi ukiniita chawa wa Alikiba, hana kubali. Wewe ukae na mtu bingwa wa Afrika, alafu unihusishe naye 100% nanyosha mkono juu na ninaapa. Nitaingia naye kaburini. Sikatai hilo.
Kuna tuzo za Afrima ambazo wameingia wasanii wengi kutokea nchini Tanzania, lakini pia kuna wasanii ambao hawapo kwenye tuzo hizo. Je, unawaambiaje wale wasanii ambao hawajaingia kwenye mashindano ya kugombania tuzo za Afrima?
Afrima zenye inatambulika. Wewe ungeniambia Grammy huko, wewe unaniambia Afrima, Afrima tuzo gani? Nani anazitambua? Hizo tuzo hata unaweza ukaanzisha. Kwa mimi kesho naweza nikaamka nikaja na tuzo yangu. Tuzo sema Afrima huko, matuzo makubwa makubwa. Afrima ipo lakini ya kawaida sana. Ila wasanii ambao hawajaingia wapambane.
Kwa hivyo hata kama King akikosa hamna shida, maana kuna kipengele pale nimeona yupo King na Diamond wapo.
Sasa we kwa albamu walioachia na mijimbo mvida wanaoachia nakosaje? Akikosa Alikiba, natembea uchi hapa mpaka Mwenge, kuanzia Serena mpaka Mwenge. Na naomba waandishi, natembea uchi na nitawaita mnirekodi.
Alikiba akikosa tuzo,
Okay, DC umekuwa karibu sana na watu wa Konde Gang na Harmonize amesema kwamba yuko karibu kuachia albamu yake. Kwa albamu nzito hii hapa Alikiba, hauoni kama bwana Konde anaweza akaogopa kuachia albamu yake?
Msanii wa kweli hautaki kuogopa. Msanii wa kweli ingia kwenye challenge, ingia kwenye ushindani. Kwa hiyo msanii wa kweli afaa ingie kwenye ushindani, asiogope. Akiogopa atakuwa sio mshindi wa kweli.
DC, inasemekana kuwa wewe kwa za chini chini ambazo zinaenea mtaani ni kwamba DC wa Insta ni chawa wa Alikiba. Je, ni kweli?
Kwa hiyo pale tuliokaa pale juu pale, mimi kwanza nilikuwa MC sio chawa. Kwa hiyo mseme Ommy Dimpoz ndio chawa. Maana yake amekuja hapa alikuwa hana kazi. Alikuwa na kazi gani? Na mimi ukiniita chawa wa Alikiba, hana kubali. Wewe ukae na mtu bingwa wa Afrika, alafu unihusishe naye 100% nanyosha mkono juu na ninaapa. Nitaingia naye kaburini. Sikatai hilo.
Kuna tuzo za Afrima ambazo wameingia wasanii wengi kutokea nchini Tanzania, lakini pia kuna wasanii ambao hawapo kwenye tuzo hizo. Je, unawaambiaje wale wasanii ambao hawajaingia kwenye mashindano ya kugombania tuzo za Afrima?
Afrima zenye inatambulika. Wewe ungeniambia Grammy huko, wewe unaniambia Afrima, Afrima tuzo gani? Nani anazitambua? Hizo tuzo hata unaweza ukaanzisha. Kwa mimi kesho naweza nikaamka nikaja na tuzo yangu. Tuzo sema Afrima huko, matuzo makubwa makubwa. Afrima ipo lakini ya kawaida sana. Ila wasanii ambao hawajaingia wapambane.
kwa hivyo hata kama King akikosa hamna shida, maana kuna kipengele pale nimeona yupo King na Diamond wapo.
Sasa we kwa albamu walioachia na mijimbo mvida wanaoachia nakosaje? Akikosa Alikiba, natembea uchi hapa mpaka Mwenge, kuanzia Serena mpaka Mwenge. Na naomba waandishi, natembea uchi na nitawaita mnirekodi.
Alikiba akikosa tuzo.